Kwa heshima kubwa, mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, nikukaribishe kwenye mfululizo wa masomo yetu ambayo yanapatikana hapa hapa The Servant Media. Naamini Mungu anaendelea kukubariki pamoja na changamoto unazopitia na kuhakikishia kwamba utavuka tu, sababu Mungu yuko upande wako. Hata kama unaona mazingira yanaonekana ni magumu, unapita kwenye jambo unaona kama mwenyewe hulielewi, nataka kuambia katikati ya ukimya kuna mambo yanafanyika sirini. Majina langu naitwa Arbogasti Kanuti. Karibu kwenye somo letu zuri la leo linalosema nguvu ya shauku katika kufikia malengo. Nguvu ya shauku katika kufikia malengo. Kiingereza inaitwa the power of passion. Nguvu ya shauku, passion katika kufikia malengo. Mstari ambao tunaosimamia ni Zaburi 42 mstari wa kwanza ambalo nitasoma moja kwa moja, anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, hivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Kati ya nguvu ya muhimu, nguvu kubwa ya kumsaidia mtu yoyote duniani kufikia mafanikio yake ya kimwili, ya kiroho, yoyote yale, ni nguvu ya shauku. Watu wengi wanashindwa kufika mbali kwenye mambo mazuri wanayoyaanzisha au wanayoyafanya kwa sababu tu ya kukosa shauku ndani mwao juu ya kile walichokianzisha. Shauku ni nguvu ya kipekee. Shauku ni nguvu ya ajabu sana ya kumfikisha mtu kokote anapotaka kwenda. Huwezi kumzuia mtu yoyote kufika pale anapotaka kwenda kama ana shauku ya hilo jambo. Shauku ni kama injini ya gari. Bila injini ya gari, gari haliendi. Shauku ni injini, ndio inasukuma gari kwenda, inasababisha gari kusonga mbele, inasababisha gari, inasababisha maisha. Gari ni kama maisha, injini. Gari ni maisha, injini ni shauku, ndio inakusukuma kwenda mbele. Chochote unachotaka kukifanya kwenye maisha, rafiki yangu, ukichanganya na shauku utakifanya tu. Chochote ukichanganya na passion juu ya hicho unachotaka kukifanya, hakuna anayeweza kukuzuia. Hata kama wengine watakukatisha tamaa, hata kama hautakata tamaa kirahisi, hata kama wakuambia haiwezekani, kama una shauku ya hilo jambo utalifanya. Na ukweli ni kuwa kitu unachokuwa na shauku au unachokuwa na hamu nacho utakifanya kwa upana, utakifanya kwa ukubwa, utakifanya bila kulazimishwa, utakifanya bila kusimamiwa na mtu yoyote. Utaamka usiku utakifanya, iwe mvua iwe jua utakifanya. Wewe angalia, ukiwa na njaa, hata mvua inyeshe utatoka kwenda kutafuta chakula. Lakini mvua ikinyesha hutaenda kanisani. Utajitetea kwamba mvua imenyesha. Siri ni nini? Hauna shauku na Mungu, ila una shauku na njaa. Una njaa, una njaa ya chakula, utakitafuta hata kama mazingira ni magumu. Kwa hiyo jambo lolote, kitu chochote unachokuwa na shauku nacho utakifanya kwa upana, kwa ukubwa, bila kusimamiwa, bila kulazimishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo kati ya jambo kubwa kwenye Biblia ambalo lilimsababisha, tunaliona kwenye Biblia, ambalo lilimsababisha Mfalme Daudi afanikiwe sana kwenye maisha ya kimwili, kwenye maisha ya kiroho, ni shauku kubwa aliyokuwa nayo kwa Mungu wake. Mstari tuliousoma, hii Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, anafananisha ile shauku aliyokuwa nayo ya kumjua Mungu na ayala, anaitwa dia Kiingereza. Huyu dia, huyu ayala anavyokuwa akipatwa na shauku ya maji. Nimemstadi kidogo tabia za huyu ayala. Ana uwezo wa kukimbia kilomita 100 kutoka hapa labda mpaka Chalinze kutafuta maji. Distance, umbali haumzuii kwenda kutafuta maji. Anakimbia spidi kwenda kutafuta maji. Akifika pale anakunywa maji, anarudi kule alipotoka. Daudi anasema kama ayala aioneavyo mito, aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku, e Mungu wangu. Daudi anasema naye ndivyo anavyomwonea shauku Mungu.
Huwezi kuwa na shauku ya aina hii alafu ukabaki kama ulivyo kwenye mahusiano yako na Mungu. No way, haiwezekani. Huwezi kukua kwenye mahusiano yako na Mungu kama utakuwa una shauku naye. Watu wengi wananiuliza, mtumishi, nawezaje nikawa consistency kwenye mambo ya Mungu? Nawezaje nikawa hivi? Shauku. Muombe Mungu akupe shauku kama huna. Kama huna shauku huwezi fanya, kuna mambo utafanya. Utafanya. Passion ile ndio itakusukuma kufanya ile kazi. Watu wengi wanataka kufanikiwa kwenye mambo ya kiroho, lakini hawana shauku kabisa na Mungu. Hawana shauku na Mungu. Hawana shauku na Mungu. Wanataka na kupenda matokeo ambayo hawawezi kupatikana pasipokuwa na shauku. Hauwezi kupata matokeo unayotaka huna shauku na hicho kitu. Ukweli ni kuwa mtu anapokuwa na shauku na Mungu ni lazima atatafuta muda wa kufunga. Atatafuta muda wa kufunga. Na nawaambia waga watumishi wenzangu, haiwezekani mtu wa Mungu, Mkristo, mtu wa Mungu anakaa wiki nzima anakula kila siku. Haiwezekani. Hauna shauku na Mungu na haujajua dunia ulioko. Wewe unachukulia mzaa mzaa tu. Kuna mambo utakao yakamate kwenye maisha. Kwa hiyo huwezi kusema nina shauku ya Mungu unakula wiki nzima. Huwezi kusema una shauku ya Mungu haupati muda wa kuomba. Ukiwa na shauku ya Mungu utaamka usiku kuomba. Utanunua vitabu mbalimbali vitakavyo kuza imani yako bila kujali gharama ya vitabu. Huwa nawaambia watu siku zote, ukija kwa nina vitabu na kitabu kimoja nilinunua 150,000 kitabu, kwa sababu ya shauku ya kutaka kumjua Mungu zaidi. Utakuwa na muda binafsi wa kusoma neno la Mungu. Huna muda binafsi wa kusoma neno la Mungu, huna shauku na Mungu. Ndio maana una shauku ya kusoma message zote, unaweza ukasoma ombea wote, unaweza ukasoma mambo yote, lakini huwezi kuweka bando kusikiliza The Servant Media upate. Huna shauku na Mungu. Mambo mengine utayapa muda. Kinachokusukuma wewe si shetani, hauna shauku. Una shauku na Mungu, utatafuta fellowship, utatafuta kikundi cha sala, ukutane na wenzako ili uanze kujifunza neno la Mungu. Shauku huna, muombe Mungu akupe hiyo shauku. Ndugu yangu, huwezi kukua kiroho bila kuwa na shauku ya Mungu. Huwezi, asikudanganye mtu. Huwezi kumjua Mungu zaidi kama una shauku naye. Huwezi kufanikiwa kwenye masomo kama una shauku na masomo. Huwezi kufanikiwa kwenye biashara ambayo huna shauku nayo. Utakatishwa tamaa, utaacha. Watu watakusema vibaya, utarudi nyuma. Maneno ya watu yatakuzuia kusonga mbele. Huwezi kufika mbali kwenye mahusiano yako ya ndoa, mahusiano yako ya uchumba kama una shauku na yule mwenzako. Shauku, passion ndio inatofautisha ordinary people na great people. Shauku. Shauku kwenye biashara. Mtu anaamka saa 10. Nilikuwa nasikilizaga siku moja, nilikuwa nasikiliza ushuhuda miaka miwili mitatu iliyopita, aliojiwa Dewji, huyu tajiri mkubwa sasa hivi 10 bora yupo, akawa anaulizwa ratiba yake, ilinitia hamasa sana. Anaamka saa 10, saa 11 anaingia kusali nusu saa, anaoga, anapanda gari, anaenda kazini. Yani akiwa kazini anasoma magazeti, akiwa kule anaenda gym. Yani ratiba unaona, si greatness is not, greatness haiji kwa bahati bahati. Lazima uwe na passion na hicho unachokifanya. Nimekuja hapa nimezuiliwa njiani lisaa lizima foleni. Ingekuwa mambo nayafanya, si kwamba tunatafuta hela, si kwamba natafuta, kuna passion ambayo natamani vijana wote wasikie hii ujumbe ili wasije wakalalamika baadaye. Hiyo passion ndio inanisukuma kufanya haya mambo ambayo tunayafanya. Msikilizaji wangu, huna passion na kitu hutakifanya, kwa sababu tuko kwenye dunia ya watu ambao wanakatisha tamaa. Ni asilimia chache sana utapata watu watakao kuambia songa mbele, una uwezo, you have capacity, the ability of God is in you. Ni wachache watakaye kuambia hivi. Asilimia kubwa tumezungukwa na watu wanayekatisha tamaa. Hauna passion, huwezi fika. Passion itakusukuma kupasua miamba. Passion itakusukuma kwenda mita nyingi zaidi, kwa sababu una shauku ya hilo jambo. Mungu akupe shauku, mtazamaji wangu, kwa chochote unachokifanya, weka shauku ndani yake. Hakuna kitakachokuzuia. Hakuna kitakachokuzuia hapa duniani. Hakuna kitakachokuzuia. Kuna watu walitaka kujenga mnara. Mungu alipoangalia akasema, hawa nisiposhuka hawa wataujenga. Mungu mwenyewe akaogopa kwa watu ambao walikuwa na passion ya kufanya jambo lolote. Mungu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu.
Ninaamini neno hili linapata nafasi ndani ya moyo wake. Mtu mmoja atakayesikiliza likapate kumuinua na kumpeleka sehemu nyingine. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Barikiwa sana.